Asante sana. Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko atafuatiwa na Mheshimiwa Mohamed Lujuo Moni. Mheshimiwa Saashisha Elinikyo Mafuwe ajiandae.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa mimi kuchangia kwenye bajeti ya ofisi ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Spika, na masuala kadhaa kama manne hivi ambayo naenda kugusia, lakini kwa kuanzia, Mheshimiwa Spika, kwa masikitiko kabisa nianze kujielekeza kwa kutokutekelezwa kwa bajeti ambazo tunazipitisha kwenye bunge lako tukufu. Mheshimiwa Spika, ukiangalia fungu namba 65 ambao tulitenga takriban bilioni 26.6 na tukazielekeza kwenye ofisi ya Waziri Mkuu, kazi, vijana, ajira na watu wenye ulemavu, wizara ambayo ni muhimu kabisa Mheshimiwa Spika. Lakini cha kusikitisha mpaka kufikia Februari mwaka 2023 kulikuwa kumepelekwa bilioni 5.5 tu, kama asilimia 22 tu. Tulitenga bilioni 3 kwa ajili ya ujenzi wa vyuo, kukarabati na kujenga vyuo vya watu wenye ulemavu, kundi ambalo ni maalum kabisa, bilioni 3, lakini mpaka leo hata senti moja haijawahi kutolewa. Mheshimiwa Spika, fedha hizo ambazo tulizitenga pia kwa ajili ya kwenda kukuza kazi ya staha nchini, kukuza programu ya kukuza ujuzi, mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19, mfuko wa maendeleo ya vijana. Vyote hivi ni muhimu Mheshimiwa Spika, lakini bajeti inatekelezwa kwa asilimia 22 tu. Asilimia 22 tu Mheshimiwa Spika. Na mbaya zaidi, mwaka wa fedha 2022/23 waliomba bilioni 26.6. Mwaka huu ambapo wanaendelea kutekeleza mambo hayo hayo wameomba bilioni 14 fedha za maendeleo. Wametekeleza below, lakini pia mwaka huu wa fedha wameomba chini zaidi. Mheshimiwa Spika, tulikuwa tunaomba serikali ijielekeze. Hii wizara ni muhimu sana. Tuna vijana takriban kila mwaka tafiti zinaonyesha vijana 900,000 wanaingia kwenye soko la ajira, lakini vijana kati ya 50,000 na 60,000 tu wanapata ajira. So tunawacha Watanzania zaidi ya 800,000 plus bila ajira. Kwa hiyo wizara ni wizara nyeti sana ambayo ingeweza kuwekeza fedha ikahakikisha kwamba ina absorb vijana aidha kwenye sekta zilizo rasmi na zisizo rasmi Mheshimiwa Spika. Vile vile na hayo makundi ya watu wenye ulemavu kama nilivyosema. Mheshimiwa Spika, kitu kingine ni kuhusiana na utawala bora. Waziri Mkuu ameainisha jinsi nchi yetu inavyoendelea na utawala bora. Na mimi kwa kweli nipende kutumia fursa hii kipekee kabisa kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwanza kuirejesha wanachama nchi yetu kwenye OPG, kwenye OGP, I mean Open Government Partnership ambayo ilikuwa imeondolewa. Lakini pili, tulimwona Mheshimiwa Rais anatekeleza kwa vitendo juzi alivyosema kwa machungu kabisa kwamba anakemea ubadhirifu ambao ulikuwa umekuwa inflated, manunuzi ya ndege for about milioni 49 dola ambayo ni sawasawa na bilioni 117 za Kitanzania. Mheshimiwa Spika, nijaribu kufuatilia. Ile ndege ilikuwa inunuliwa kwa dola bilioni 92, dola milioni 92 ambayo sawasawa na fedha za Kitanzania bilioni 220. Zikawa zimelipwa advance payment milioni 55 dola, zikabaki milioni 32. Sasa kweli nchi yetu ilivyo sasa hivi tuna bajeti ambayo sio tunajitegemea, tunategemea wahisani pia na mikopo na kila kitu. Balance imebaki ya milioni dola 32, imekuwa inflated kwa milioni dola 86, ongezeko la milioni dola 49. Mheshimiwa Spika, na ndio maana nasema nampongeza Rais kwanza kwa kuwa muwazi, lakini pili kwa kukemea uwajibikaji pale aliposema wale wote ambao walikuwa wanahusika na kuinvoice hizi amount waweze kuwajibika. Mheshimiwa Spika, kwa sababu Waziri Mkuu ni overseer wa mambo yote serikalini, tungependa bunge lako tukufu kwanza aje atueleze mpaka sasa hivi na baada ya ile statement ya Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais, kama bunge lazima tuisimamie na kuishauri serikali. Hizi fedha ni nyingi sana. Tungesema tuzielekeze kwenye madarasa, tungeweza kujenga zaidi ya madarasa 5800 Tanzania. Leo tusingekuwa tunaona watoto wanarundikana. Juzi nimeona kule Uvinza zaidi ya watoto 2000 kwenye darasa wanarundikana kwenye darasa Uvinza kule Kigoma. Tungesema tuzielekeze kwenye ujenzi wa vituo vya afya, hizi ambazo wamezinflate 117, right, rais asingeziona. Zilikuwa zinaenda kupotea, ambazo zingeweza kujenga vituo vya afya 234.
Tukasevu maisha ya Tanzania ambao wanakufa kwa kukosa huduma hii ya afya. Tungesema tuzielekeze kwenye kujenga nyumba za walimu, waache kupanga mbali, mvua zikinyesha miundombinu mibaya, wafiki shuleni, watoto washindwa kupata elimu. Tungejenga nyumba za walimu takriban, nilikuwa nimefanya mahesabu yangu, tungejenga nyumba za walimu takriban 2000 na kitu, sababu tuseme average cost kama milioni 40 hivi. Haikubaliki, HAIINGIA akilini. Tutakuwa taifa la ajabu kabisa kuruhusu watendaji hao kuendelea kukaa na kubadilisha hizi. Na nikawa najiuliza probably hizi zimekuwa zikitokea huko nyuma kwa manunuzi ya ndege, maana tunajua ndege zilipelekwa Ikulu. Mheshimiwa Spika, yani kama haya yalikuwa yanatokea na inflate hivi, taifa letu limeweza kudidimiza kwa kiasi gani? Mheshimiwa Spika, waziri wa fedha, nimemtaja waziri mkuu, waziri wa fedha Paymaster General anatoka kwake na anavaa kila siku hiyo tai amevaa hata leo ya Tanzania kuonyesha uzalendo. Tunataka kujua haya yote yanayotokea. Inaumiza sana. Haya yote yanayotokea, imeonekana tu hii ni mangapi yanatokea huko ambayo yanapoteza fedha za Watanzania maskini walipa kodi, ambayo angeweza kuelekezwa tukaweza kufanya mambo makubwa sana kwenye taifa letu. Tungechukua hata hizi fedha tukawekeza kwenye utalii wa michezo, tungejenga viwanja vingi sana vya kisasa Tanzania, hata mataifa mengine kwa kuja kuhosti michezo hapa, uchumi wetu kwa kuwa maradufu. Tungechukua hii fedha ambayo isingeonekana ikapotea, tukawekeza kwenye utalii, hata utalii wa mikutano, tungepata fedha Mheshimiwa Spika, tungepata fedha nyingi sana. Sasa mimi naitaka kwa kweli serikali, waziri mkuu anapokuja kuwaenda hapo hapa, watueleze bayana hawa kwa mosi watendaji kama kweli wameshapisha rais alivyosema, hata wakipisha lazima tuangalie the source of it ili tuweze kukomesha haya mambo ya ubadhirifu wa fedha Tanzania once and for all. Mheshimiwa Spika, kitu kingine ambacho nataka nigusie, waziri mkuu ameonyesha hapa kwa kina kabisa. Muda wangu Mheshimiwa Spika.
Bahati mbaya muda wa taarifa huo unatumika wa yule anayechangia. Mheshimiwa Waziri wa Fedha.
Mheshimiwa Spika, naomba nimpe taarifa mchangiaji. Ametaja kwa jina akataja na tai na kusema kwamba hivi vitu vinapita vingapi. Nitaka nimpe taarifa kwamba utaratibu wa malipo uliowekwa hapa nchini, na niwatoe hofu wa Tanzania, ni utaratibu imara sana. Hivi vitu haviwezi vikapita pita ovyo ovyo. Moja, hakuna malipo ya kila mwezi yanayoweza kufanyika bila Mheshimiwa Rais kujua. Kwa la kwanza, mahitaji yote ya wizara zote yakija Wizara ya Fedha tunayapitia, tunawianisha na mapato, tunayaombea ridhaa kwa Mheshimiwa Rais, na yakishapata ridhaa ndio yanaenda kulipwa. Na hata hilo la ndege unalolisema, yalipoletwa mahitaji Wizara ya Fedha tuliona kwamba limekuja lina ongezeko ambalo kama ni la kimkataba lazima tupate ushauri wa mwanasheria mkuu. Kama ni la kimkataba na lina mzozo kwamba linabadilika kutoka bei iliyokuwepo, lazima tupate maoni ya mwanasheria mkuu. Hatukuwa nayo. Na kama lina mkataba linahusisha variation, lazima tujue waliokaa kuongeza hiyo variation mpaka ikubalike. Sasa hayo yote hayakuwepo, tukakataa malipo hayo, na kwa utaratibu wa kimalipo ilibidi tutoe taarifa pia kwa mamlaka ambayo ndio inaidhinisha, na mamlaka ikachukua hatua kusema hayo malipo ya aina hiyo yasilipwe. Kwa hiyo hatua za kinidhamu zitachukuliwa kwa wale ambao wamefanya hayo mataratibu ya mwanzo hayo ambayo yalihusisha mpaka hizo hatua zikaweza kufika kwetu. Kwa hiyo niwatoe hofu wa Tanzania, mifumo ya malipo iko imara, na ndio maana tunaongeza nguvu kupambana kule site ambako fedha zinakokwenda. Ndio maana tumemuongezea CAG fedha, tumemuongezea mkaguzi wa ndani fedha, na Mheshimiwa Rais akaelekeza uwazi. Uwazi pia ni kitendo kikubwa ambacho Mheshimiwa Rais amekifanya. Mheshimiwa Rais angeamua kuweka usiri akaamua kutokuongeza fedha kwa CAG, bunge ambalo CAG ndio jicho lake, msingeweza kutambua tunayoshauri. Kwa hiyo tumshukuru sana Mheshimiwa Rais, niwahakikishie Watanzania hazina yao iko salama na iko mikono salama. Mimi umaskini wa Watanzania, Mheshimiwa Esther, sijausoma kwenye vitabu, nauelewa na siwezi kupitisha fedha nyingi za aina hiyo wakati madarasa yana hali hizo. Naomba nitoe taarifa hii.
Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Esther Matiko, subiri kidogo. Kwanza unaipokea taarifa ya Mheshimiwa Waziri wa Fedha?
Mheshimiwa Spika, nitakuwa sijitendei haki. Sipokei. Mheshimiwa Spika, Ametoa maelezo yake, nimesema sipokei. Sasa haya ni malipo makubwa ambayo anaenda mpaka inamfikia rais. Kuna malipo mengine madogo ambayo yanapotea ambayo hayamfikii Mheshimiwa Rais. Kama taifa, watendaji serikalini ambao wamepata dhamana lazima waangalie kwa umakini kabisa. Hila hapa ameelezea uzuri, lakini hayo mengine ambayo yanapita yanaitwa ubadhirifu, Mheshimiwa Spika, lazima ikemee. Hii ni alarming, tena alarming kubwa sana. Kama watu wanaweza kuwa na guts za kuinflate 49 million dollar, you're talking about 117 billion. It's not a joke. Mpaka aende, yani unapitisha bila woga mpaka anaenda kwa rais. Rais. Mheshimiwa Spika, nilikuwa nataka nizungumzie, Mheshimiwa Waziri Mkuu ameonyesha hapa na mimi nakubali kabisa kuwekeza kwenye maendeleo ya watu, kwa maana ujenzi wa miundombinu, mashule, hospitalini, vituo vya afya, na umeisema hapa vizuri asubuhi. Lakini kama nchi, kama taifa, hatujaweza kuwekeza na kuweka jicho kwenye rasilimali watu. Mheshimiwa Spika, unaweza ukajenga majengo ya kutosha, usipokuwa na rasilimali watu ya kuendana na majengo uliyojenga ni kama vile unafanya kitu hakuna. Nitachukua mfano tu wa kwenye elimu. Mheshimiwa Spika, tuna upungufu mkubwa sana wa walimu hasa masomo ya sayansi. Mheshimiwa Spika, walimu kwa mfano shule ya msingi tuna upungufu wa zaidi ya asilimia 45. Walimu shule ya sekondari tuna upungufu wa asilimia 51. Na hiyo inakuja kureflect kwenye matokeo yao. Mathalan, matokeo ya form 2 ambayo tuyapigia kelele sana, ufaulu wao kwenye somo la hesabu, Mheshimiwa Spika, unaonyesha upungufu wa walimu ni takriban asilimia 71. Failure yao ilikuwa asilimia 83. Unaweza ukaona zinakuwa directly related. Yaani upungufu wa walimu asilimia 71 una reflect wanafunzi kufeli kwa asilimia 83. Ukija somo la physics, upungufu wa walimu asilimia 77, wanafunzi wakafeli kwa asilimia 82. Ukija somo la chemistry, upungufu wa walimu asilimia 64, wanafunzi wakafeli kwa asilimia 67. Unafikiri private sector wanafaulu kwa ajili ya nini? Miundombinu plus walimu, input zote za ufundishaji lazima ziwepo. Tutajenga majengo, tutajenga ni physical things zinaonekana, they are tangible, wananchi wataona, tupigie makofi, you are doing good job, but in reality you are killing the education of this country. Asante Mheshimiwa.
Asante sana.